Celebrate because the Lord has truly built this house. As we move forward, our prayer is that PEFA Ruai will continue to be a beacon of hope, a center for spiritual transformation, and a place where lives are touched by the power of God. May this cathedral serve not only this generation, but also future generation who will gather here to worship God, receive His word, and experience His presence. Once again, I thank you all for your presence, support, and prayer. May the Lord bless you abundantly. Thank you.
Siuongeze makofi. Bwana, ongeza makofi ya Bishop. Amen. So I want to take this opportunity, Presiding Bishop, sir, first of all to thank Honorable Senator Sifuna together with your entourage for honoring us with your presence and also staying this long. And therefore we want to, area MC ako hapa, si ndio? Karis, ako? Area MC, nilipewa jina yake, is not here. So kindly just do the protocol, one of you to come. And between you, we are giving you 30 minutes.
Thank you.
Bless kabisa.
Okay, thank you. Thank you very much. Bwana asifiwe. Praise the Lord. I'm standing on all the protocols that have been observed. But allow me to mention, Professor, you are an amazing person. I have learned one thing. The professorship combined with the bishopship, it was amazing. Because the word of God plus the academic flow of the word just caught us together. Thank you so much. We were blessed and we were blessed. Please, the bishop of where we are, congratulations, you and Madam. Thank you for friendship. I bless the Lord today for this far that he has brought you. And when you asked me to be here, together with my very good friend, Senator Sifuna, we just had to oblige. Thank you so much. I am a member of the PEFA Church by extension. Yes, because my father is a bishop within the PEFA Church, and that is Bishop Randa. Bishop Randa is my father. And the Nyamais know this. The Nyamais know this very well. And when the sermon was going on and the dancing, I was feeling like dancing. But I had a very bad neighbor. Senator Sifuna is not a dancer. And you see, you cannot dance so much so that you're not outdoing your boss. So I just kept it polite. But the team was on fire. The gospel was on fire. We have been blessed. Praise the Lord. Now, my name is Janet Muthoni Ouko. Si mnaelewa hiyo maneno? Mimi ni mkaaji wa hapa Ruai. True or false? 2022, I asked for something, but it was not God's time. Kwa sababu sisi ambao tunajua maneno ya nyakati, tunajua kwamba kuna nyakati za every season, is it? Yeah, there's a season that you plant. So I planted something in 2022, and I know it has sprouted. That is why when I walk around, I see, kuja, kuja, kuja. I have come, I am here. And we shall do much together. Praise the Lord. Because kazi ni nyingi katika shamba la Bwana. Bishops, today we are in the presence of bishops. You turn like this, there is a bishop. You turn this way, there is another one. You turn this way. But the Lord has blessed you with leading us to the word of God. And the Lord has anointed other people to bring the people of the world together, to bring you infrastructure, mahospitali, barabara na maji. Sisi ndio hao viongozi. And sometimes I say, when I came to Bishop, Bishop said, you wanasiasa, mkuje pole pole, mkuje pole pole, tupendeni tu, it is us.
Ni sisi tu, ni lazima tuletwe na watu wengi. Si mmesikia kelele? Love us because the people of the world have loved us, si ndio? Tukaribisheni so that we can be blessed like how we have been blessed today. Tumebarikiwa kabisa kabisa kabisa. And I know every political leader who has sat here today has not left the same way that they came in. Bwana awabariki sana wachungaji na Mungu awaongezee kabisa kabisa. Now, I do not want to talk much because I am well briefed that before the Lord you behave appropriate. Si ndio? Hata kama sisi ni wanasiasa, tumelelewa vizuri. Mimi kwanza, I am a daughter of a teacher. And we used to be pinched, pinched until we developed discipline. I am still that daughter of a teacher who believes that it is good to behave appropriately in every space. Bishop, hatutakuangusha leo. Kwa maana mimi nimetembea na rafiki yangu. Mimi ndiye Sifuna, anaitwa hivyo. Si mmesikia mimi ndio Sifuna? Mimi ndio Sifuna. And his discipline and his focus, diligent focus and service to the people of Kenya has captured the imagination of a whole republic. Bless the Lord. Hey, and he's here with us today. I want to humbly invite him so that he can also introduce to us the guests that he has come with. And I'm sure he will lead us in presenting the gifts that we came with, because this bishop here has done an amazing job. And as I sit down, Bishop, family, and the people of this church, it is my humble prayer of faith that whatever you are looking for in the house of God, for you to be able to invest everything that you have. When I came here, I told Bishop, there is one thing. You also have class. Apart from putting stone and Neni together, you also have class. This is a beautiful thing that you have done. May you guys be blessed, and may you find favor with God and with men. And now, Senator Sifuna, the senator of Nairobi. Karibu sana, Senator Sifuna.
Spider. To the presiding bishop, Professor Okinda, our newly minted bishop of our cathedral here in Ruai, Bishop Kiragu, to all of you who have come to witness this beautiful ceremony. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Hamjambo tena. Bishop, naomba kwanza uniruhusu nizungumze nikiwa hapa kwa heshima ya madhabahu hapa juu. Wengine wetu sio wasafi kama nyinyi. So, as a bishop of this facility, please allow me to speak from here so that we can keep your sanctuary clean from where the word of God will be proceeding every Sunday in this cathedral. Si ndio? Munaniona vizuri? Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wenu hapa Nairobi, na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tangu tuonane watu wa Ruai, tangu tuonane vile ambavyo praise and worship yetu imefanya hapa, mimi Mungu amenibariki, naruka kama tai, lakini ile kitu imenishinda ni kudance. Hiyo mtanisamea. Kwa hivyo dancing ilivyokuwa ikiendelea hapa, move zangu sio kama za Janet na hao wengine, na zile za praise and worship walikuwa hatari sana. Tuwapige makofi. Nimesikiza Bishop, nimesikiza historia ya kanisa hili. In 1996, I was joining Form 1 In some school in Kakamega called Msingo High School. And that you have walked this journey, mlianzia kwanza kwa garage, alafu mkaingia kwa sanctuary ambayo inaweza shika watu 60 peke yake, mpaka mmefika mahali ambapo mmefika hapa. Kweli hatuwezi kuacha kusema asante kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametendea kanisa hili la PEFA hapa Ruai. Mjipigie makofi kwa sababu sio kazi rahisi. Na unajua tulisikia tunakuja dedication, tukajua mmemaliza kazi, lakini tuko na macho sisi wale tumekaa hapa, tumeona kuna mahali rangi imepungua. Bishop, kuna mahali hapo juu simiti haijabaki, haijaingia mzuri, si ndio? Sasa nataka nitoe pledge yangu kwa niaba ya hii team hapa ya kwamba kwa sababu tulikuwa tunajua imeisha na tumeona mahali kuna gaps, hii wiki inakuja, Mheshimiwa Janet huko tutakutuma na kitu ya kuweza kumaliza kazi ambayo imebaki pale, hata kama ni rangi peke yake. Kwa leo, kwa sababu tumekuja kumcelebrate bishop wetu mpya, tulikuwa tumembebea kitu yeye na mama yetu hapa, wakitaka waingie Dubai wapige sherehe kwa hii kazi, sitakuwa ni sawa? So Bishop Okinda, ukiniruhusu nataka niletewe mzigo ya Bishop tumpatie rasmi ndio niendelee, alafu nitawatambulisha wale wametoa hiyo mzigo, si ndio? Is that okay? Haya, leta hiyo kitu bwana. Asante, asante DJ. Asante DJ. So mimi nataka nikuwe mfupi, Bishop Professor, vile mnajua mimi ni Mkatoliki. Lakini leo nimejifunza mambo fulani kutoka kwa kanisa la PEFA. First of all, nimeshtuka sana wakati ambapo leadership ya PEFA inakuwa introduced. Ni ma PhD tu, madaktari, maprofesa. Maprofesa. Na vile Janet amesema, ukisikiza preaching ambayo tumepatiwa hapa, you can tell ya kwamba yule mtu anakuhubiria amesoma. We can tell from the presentation that has been made here. We are very, very challenged with the sort of caliber of the leadership in this particular church. It tells you that whatever vocation or calling you are called to, muhimu uende shule pia, si ndio? Wapigie makofi. Nimejifunza ya kwamba kanisa la PEFA linaheshimu katiba yake. Si kufanya tu vitu kiholela tu hivi hivi. Wakati wana consecrate ama kuinstall bishop mpya, lazima katiba isomwe hapa. Nimesikia SG wao, katibu wao mkuu ni PhD. Anakuja anasoma katiba, anasema pursuant to this article tunakufanyia hii na hii na hii. Unapatiwa kila kitu kwa njia ambayo ni ya nini? Heshima. Kuna wakora wengine. Kuna wakora wengine walijaribu kunifurusha kama SG wa ODM, hata hawezi kusoma katiba yao wenyewe, wajue katiba inasemaje kuhusu njia ya kutoa SG wao. Tunapambana na hao wakora, tunasema wajifunze kutoka kwa kanisa la PEFA, si ndio? Sio kufanya tu vitu kimalamala, unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi. Nani huyo? Mumeona vile watu wanaingizwa kwa ofisi kwa njia ya kustaarabu na njia ambaye ni ya kuheshimika. Mheshimiwa Professor Okinda, mimi leo you have made some nilikuwa ni kama niko class. I don't know if you notice, I was just taking notes because there are things that I have learned here today. I have been blessed, I have been taught. I feel like I've come from a class. Ya kwamba umetuambia kuna vitabu 66 pale kwa Bible zimeandikwa na watu 40, lakini hakuna confusion ama contradiction. Over 1,000 years people have been able to put this book together na hakuna contradictions kwa hiyo kitabu.
Hiyo nimejifunza hapa leo. Kuna watu wengine hapa wanajifanya walikuwa wanajua. Janet, wewe ulikuwa una dance hapo, ulikuwa unajua hiyo mambo. You have spoken to us about the longevity of the word of God. I have been moved. You have told us the story of Tononoka. And as you know, some of us, Bishop, from the time you were using Tononoka to spread the word in 57, some of us were not there. These days we use it for political rallies. We are scheduled as a Linda Mwananchi team to be in Tononoka after this Ramadan. And just like 1957, we are people who are blind. We are people who are blind in the political world. They have decided ya kwamba watafumba macho kwa ile suffering ya mwananchi ambayo inaendelea Kenya hii. Watafumba macho kwa yale maovu ambayo yanatekelezwa katika nchi hii yetu na serikali ambayo iko kwa sasa. Tunaomba kwamba just like in 1957, when we go to Tononoka, wafunguke macho. We hope that the spirit that was there in 1957 that healed that blind man will open the eyes of these people who have decided that they are going to close their eyes to what is happening in our country. Because as you have told me, you have told me there is longevity in the word of God. Haijaisha, tutaipata huko Tononoka, si ndio?